Karibu, hii hapa ni The Icon Global Podcast. Mimi naitwa Diga the Future na leo nina surprise kwako mtazamaji wa The Icon Global Podcast kwa sababu ninaye mmoja kati ya waanzilishi wa stand up comedy Tanzania. Mfahamu, anaitwa MC Pilipili. Heshima yako.
Bwana, nashukuru sana. Uko poa?
Mimi niko poa kabisa. Sasa hivi MC tumeacha kabisa comedy, tumewachia vijana waendelee na stand up comedy.
No. Comedy mi bado nipo. Comedy bado naipiga. Comedy bado nipo, bado naipiga. Mimi mwenyewe nimesikia kwamba watu wanasema hivyo, lakini comedy sijaacha. Yaani comedy bado nipo na naendelea kuipiga vizuri kwa sababu mi sina haja ya kustaafu comedy. Kwa sababu mimi ni mwanzilishi alafu mimi nimeanza, Eric Omondi anafanya.
Na ni mwanzilishi, umeinspire vijana ndio,
Sasa hivi Eric Omondi tunamleta hapa. Umeona nimeanza wakati nani na Churchill anafanya. Churchill bado anaendelea.
na amekupeleka kwenye show zake pia.
Sasa mimi bwana nastaafu kwa ajili gani bwana? Mimi bwana bado niko vizuri, niko kwenye comedy na kulidhihirisha hilo. Tunafanya Homecoming King. Kwa sababu mimi ni mfalme. Narudi kwa mara nyingine hapa Dodoma. Siku ya tarehe 30 June. Show kubwa sana pale Mabeyo ambayo tutakuwa na Eric Omondi na wasanii wengine wengi sana wa comedy. So tunafanya comedy kubwa sana. So watu waje waone. Yes, kwa hiyo bado ipo, iko fresh.
Kwa nini nyumbani sana? MC anapenda nyumbani sana, atupelekei show Bukoba, Simiyu huko.
No, mimi ni MC wa taifa na sasa hivi ni mchekeshaji wa taifa. Kwa hiyo tutazunguka kote. Hata mpaka nakuja kufanya nyumbani tayari nimeshafanya Mtwara, tayari nimeshafanya Masasi, tayari nimeshafanya Morogoro, alafu nafanya hapa, nikitoka hapa tunaenda Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda Dar es Salaam, tukitoka Dar es Salaam tunaenda Shinyanga, kutoka Shinyanga tunamalizia Mwanza. Alafu tunaanza na Arusha mwakani.
Ukimsikiliza mtu anayekwambia MC haitunzi star quality yake, kama wakina Diamond, sio mara kwa mara tunawaona mtaani, lakini MC tunakutana naye mtaani. Ukimsikiliza mtu anayekwambia kwamba MC anajishusha thamani, wewe unaweza kumwambia nini?
Hapana, MC ni mtu wa watu. MC ni mtu wa watu kwa sababu mimi pamoja na kuwa MC lakini unaendelea na shughuli zako za kawaida. Yeah. Kwa hivyo mara nyingi ndio maana tunasema vioo vya jamii. Hatuna maisha ya kuigiza. Mimi sina maisha ya kuigiza. Yani mimi I live my life.
Na mimi nitalithibitisha.
Yani naenda najitokeza Yeah, kwa hiyo napenda kama nikiwa Dodoma tena ndo sana. Yani napenda kwenda sehemu tofauti tofauti, naenda mnadani, naenda because you meet people. Because why are you comedian? Kwa nini wewe ni msanii? Wewe ni msanii kwa ajili ya watu. Yeah. Kwa hiyo ndo maana mimi I usually na take kwa heshima kabisa kwenye kila sehemu hata ambazo nakuwa napangiwa. Yani naenda na najitokeza sana. Na ndo maana nimeweza kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku kwa ajili ya kuja kupokea tuzo. Lakini sasa najipanga nazunguka kwenye vyuo vyote.
Ndio.
Yeah.
Kwa swali la mwisho kabisa hili, wewe ni comedian lakini pia ni pastor. Haikui vigumu ile ukiingia kanisani watu wasichukulie serious kile kitu unachokifundisha, wakastiki kwenye ile mawazo ya kwamba wewe ni comedian?
Hapana. Si ni kama Christina Shusho. Christina Shusho si mwimbaji, lakini akisimama anahubiri na inakuwa fresh. Kwa hiyo comedy ni kipaji tu, ni kama mtu fulani ambaye ni mchungaji afu pia anacheza mpira. Umeona? Mtu fulani ni mchungaji ila pia anauza duka, au ni mchungaji ila pia analanda mbao. Umeona? Kwa hiyo ni ile ile. Ni kazi ya ziada, ni ile ile. Ubongo wa binadamu una uwezo wa kufanya kazi almost karibu tano na zaidi. Isipokuwa wengi wanafanyaga kazi chache au kazi moja. Mimi I want to die empty. I want to use every talent that I have.
Nitajisikia vibaya sana nisipokuuliza hichi kitu. Umekuwa ni mtu ambaye tumeona kwenye akaunti zako za Instagram ukisaidia watu wengine, hadi kuna muda watu wakawa kama wana doubt kama kile kitu ambacho maybe mtu anahitajiwa achangiwe ile pesa imfikie and stuff. Haijawahi kukuia vigumu, kwa sababu ni mtu mimi wa kupitia comment. Kuna baadhi ya comment nikizipitia ni mbaya kwako kuzisoma, pia inaweza kuwa ina kera and stuff. Comment gani ambayo ulishaipata kupitia hizo vitu vya kusaidia watu and stuff, kwa sababu kuna watu ambao unawasaidia?
Amna. Mimi amna kicho na nini. Mimi ilioni inspire nilipigiwa simu na Ikulu. Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi kabisa wa Ikulu alinitafuta. Kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tunamsaidia na wenyewe pia wakaonyesha namna gani naweza kumsaidia, wakajitokeza. Kwa hivyo ninavyoona napata approval ya sehemu kubwa ya serikali kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mtu yote atakayekuja comment chochote kile huwa akinifanyi chochote ya.
Mi nimemaliza hapa, nimemalizana na MC Pilipili, lakini nimpe exclusive kama anakumbuka. Mimi ni moja kati ya watu ambaye ameshaninenea mambo makubwa sana kwenye stage. Nadhani ilikuwa Chimwaga Hall hapo University of Dodoma.
Yeah.
Nadhani umekumbuka.
Nakumbuka.
Na basi nadhani yale mema aliyoninenea yanaenda kuwa, kwa sababu huyu ni pastor na ninamwamini pia. Mimi naitwa Diga the Future. Till next time, una chochote cha kuambia wana The Icon Global Podcast?
Bwana, The Icon Global Podcast, endeleeni kufuatilia kabisa. Hapa viko vitu vya uhakika. Tuko pamoja.
Tiki hapo hapo, mimi ni Diga the Future. Till next time, bye.